Praise the Lord.
Amen.
Let us be up to one another.
Wacha tuweze kuwa tumaini kwa kila mmoja.
When madam is facing difficulties, try to be up.
Wakati madam anapitia machungu, jaribu kuwa tumaini.
Some people are not up to their neighbors.
Watu wengi hawakui tumaini kwa majirani zao.
They suck the remaining hope.
Wananyonya ile imani ambayo imebaki ama tumaini ambayo limebaki.
Our brothers and our sisters, we are international ministers.
Na ndugu zangu na madada zangu, sisi ni watu wa
This is an international church.
hii ni international church.
Let us be hope to one another.
Wacha tukue na tumaini kwa kila mmoja.
Don't allow anybody to sink happiness in your life.
Usikubali mtu akaweze kunyonya furaha ndani ya maisha yako.
Exclude them from your company
Zitoe kutoka kwa hiyo kampani yako,
and prepare a message to preach to them.
na uweze kuandaa habari njema kwa wao.
Everybody has potential to move and to grow.
Na mtu kama ako na ile uwezo,
Everybody has potential to move and to grow.
kila mtu ako na uwezo wa kutoka, ya kuenda na kunena.
For Paul says this, I can do all things through Christ who strengthens me.
Na Paulo anasema hivi, naweza fanya kila kitu kupitia Yesu Kristo yule ambaye anaweza kusimamisha.
I can do all things, including praying, including fasting, as long as I am with Christ.
Naweza fanya kila kitu, ukiongezea kufunga kama vile niko ndani ya Kristo.
Fix your eyes to Jesus Christ.
Kwa Yesu Kristo.
And Jesus Christ will fix your problem down.
Yesu shida zako chini.
Don't fix your problem down.
Usishushe shida zako chini.
When you fix your problem down, they will fix you.
Ukiweka shida zako chini zitakushusha.
Let Jesus fix your problem down.
Amen.
Let's pray.
Tatuombe.
Precious Father, we thank you because of your word.
Baba Mtakatifu, tunaomba kwa sababu huko
We are rising beyond our limitation.
tunainuka kinyume na kiwango chetu.
This is the third service that we are talking about rising beyond our limitation.
Hii ndio ibada zetu, tunaongea juu ya kuinuka kinyume na kiwango chetu.
It gives us the power to move again.
Inatupatia nguvu ya kusonga tena.
It gives one lady here and one man here, one child here to move again.
Inapatia msichana mmoja, mtoto mmoja, mwanaume mmoja kusonga tena.
It gives a pastor somewhere to move again.
Inapatia mchungaji mahali pa kusonga.
It gives praise and worshipers to move.
Inapatiana wahudumu katika kanisa kuabudu na kuisifu kusonga.
It gives instrumentalists the power to move.
Inapatia mcheza vyombo nguvu za kusonga.
It gives our deacons to move and rise.
Inapatia na dikoni wetu kusonga na kuinuka.
It gives our Sunday school power to move.
Inapatia na Sunday school nguvu ya kusonga.
It gives ushering ministries to move ahead.
Inapatiana wasaidizi wa kusonga tena.
It gives the encouragement to discouraged.
Inapeana kuvunja moyo na ya tumaini kwa tumaini.
Rising beyond our limitation.
Kuinuka kinyume na kiwango chetu.
When we fix our eyes to you, Jesus,
Tunapoangalisha macho yetu kwako Yesu Kristo,
you fix our problem down.
unashusha shida zetu chini.
You fix our desires down.
Unashusha matakwa yetu chini.
You fix our diseases down.
Unashusha shida magonjwa zetu chini.
You fix our curses down.
Unafunja laana zetu chini.
You are the source of hope.
Wewe ndio mwanzilishi wa tumaini.
You are the source of faith.
Wewe ndio mwanzilishi wa imani.
This church has been founded through you.
Hii kanisa imeanzishwa na wewe.
Let it be hope to the whole community.
Wacha kukuwe na tumaini kwa kijiji mzima.
Let all the believers be hope to the community.
Wacha kila waumini wawe na tumaini kwa kijiji.
Thank you because of one of our sisters
Asante ni kwa ajili ya dada yetu mmoja
who has been jailed,
amekuwa amefungwa,
not because of her,
si kwa sababu ya yeye, lakini kwa sababu ya shetani.
but because of devil. We come against this demon devil.
Tunakuja kinyume ya mapepo na mashetani.
Even right now, Father, remember her wherever she is.
Hata kama saizi mfalme, mkumbuke mahali pale alipo.
You know what she is passing, Lord.
Unajua kile ambacho anachokipitia.
How we pray that, Lord, you may give her hope.
Mfalme, tunaomba ukaweze kumpatia tumaini.
Remember the children.
Kumbuka watoto, kumbuka wale ambao wanateseka.
Remember the suffering. Oh my God and my Lord.
Oh Baba yangu na Mungu wangu,
Bring people from east, west, and the south and the north
watu watatu wa kutoka kaskazini, kusini na magharibi
who will raise her beyond the limitation.
wataweza kumuinua kinyume na kiwango chake.
Father Jesus, we know the plan of devil.
Baba Mungu, tunajua mipango ya shetani ni kuiba, ni kuharibu, na baada ameua atatoka, atakufa,
It is to steal. It is to destroy. After he has killed. But she will live. She will never die. She will glorify your name.
ataliinua jina lako, atatoa ushuhuda jina lako.
She will testify your name. Father, you love her more than the way we love her.
Baba, unampenda zaidi tunavyompenda sisi.
Jesus of Nazareth, raise men and women from this church
Yesu wa Nazareti, inua wanaume na wanawake kutoka kwa hii kanisa,
who are going to support the needy people.
wale ambao wameitwa kuweza kusupport wale ambao ni wanahitaji, wajane wako mahala pale,
Widows are there. Widowers are there. Orphans are there.
mayatima wako mahala pale.
Jesus, remember them in this church.
Mungu wakumbuke katika kanisa hii.
Let not them be neglected.
Wacha Mungu wasiweze kutokubaliwa.
Father, allow your Holy Spirit to move in this church.
Baba, kubali Roho yako Mtakatifu akaweze kutembea kwa hii kanisa.
Allow your love to move in this church.
Kubali upendo wako kaweze kutembea kwa hii kanisa.
Allow your true repentance to move in this church.
Kubali kutubu kwako kwa kweli kaweze kutembea kwa hii kanisa.
Allow your unity to dwell in this church.
Kubali umoja wako kaweze kukaa katika hii kanisa.
Raise many businessmen and businesswomen from this church.
Inua wanabiashara wengi kutoka kwa hili kanisa.
Raise men to be employed.
Inua wanaume wakaweze kuajiriwa.
Raise many people to be employed from this church.
Inua watu wengi kutoka kwa hili kanisa wakaweze kuajiriwa.
Father, thank you because of our children.
Baba, ni asante ni kwa ajili ya watoto wetu.
Even as they travel back from Gilgil,
Kama wanaposafiri kurudi kutoka Gilgil,
how I pray is your journey mercies.
tunaomba Mfalme safari wakaweze kufika salama.
I pray because of their teachers.
Tunaomba ni kwa ajili ya walimu wao,
Cover them in the blood of Jesus.
wafunike na damu ya Yesu Kristo.
Cover the children in the blood of Jesus.
Funika watoto na damu ya Yesu Kristo.
Cover the driver with the blood of Jesus.
Funika dereva na damu ya Yesu Kristo.
Cover the vehicle with the blood of Jesus.
Funika damu gari na damu ya Yesu Kristo.
Cover even the road with the blood of Jesus.
Funika hata barabara na damu ya Yesu Kristo.
Cover all the vehicles moving together with the blood of Jesus.
Funika hizo gari zote zinaifuata kutoka nyuma na damu ya Yesu Kristo.
Cover all the vehicles coming against with the blood of Jesus.
Funika kila kile ambacho zinakuja kinyume na damu ya Yesu Kristo katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. And when they will land here, Lord, we shall say thank you.
Na wakati tutakapofika hapa Mfalme, tutashukuru Mfalme, tutasema ni asante.
We shall say thank you. Thank you because of this mama.
Asante ni kwa sababu ya huyu mama, asante ni kwa ajili ya huyu mtoto, asante ni kwa ajili ya huyu baba.
Thank you because of this child. Thank you because of this man. You are raising them beyond their limitation.
Umeinua kinyume na kiwango chao.
You can see the tears from her.
Unaweza kuona machozi kutoka kwao, unaweza kuona machozi yao Mfalme.
You can see the tears from his. Oh my God and my Lord, she will never be overcome by discouragement.
Oh Baba yangu na Mungu wangu, hawataweza kupita katika Baba yangu Mungu wangu, kuna nguvu zinazokuja kwa hii nyumba, kuna nguvu zinaweza kuja kutoka kwa hii nyumba, kuna upako mzito unakuja kutoka kwa hii nyumba.
My Father, my Lord, there is power coming in this house. There is different power coming in this house. There is different anointing coming in this house. There is no challenge that is going to challenge them.
Hakuna kujaribu kunaweza kwenda kuwajaribu,
There is no disappointment that is going to disappoint us.
hakuna ukataliwa kutukataa sisi, hakuna kitu
There is nothing that is going to stop us.